Taratibu daraja za ilmu, ngazi za ilmu. Faman taaddaha amidan dhalla, atakayekwenda kinyume maksudi kabisa, karuka step za ilmu, huyu amepotea. Waman taaddaha jahlan au mujtahidan zalla, atakayekwenda kinyume na mpangilio wa ilmu kwa jitihada zake kapotea, katereza huyo. Kisha akasema fa awwalul ilmi hifdhu kitabillah, ilmu ya kwanza kabisa ni kuhifadhi kitabu cha Allah, Qur'ani tukufu. Ndugu zangu, nitakupeni siri leo, sijapata kuzungumza hii, sidhani kama kuna sehemu nimezungumza kitu kama hichi. Wallahi, nilipomaliza masomo, kilichonifanya kuwa dai nilihifadhi Qur'ani, alhamdulillah. Nasikia baadhi ya masheikh maarufu wakubwa wanafahamika wazuri katika nahau, usifanye mchezo naye, nahau na sarfu zake, balagha zake, bayani na maani zake, atapindua pindua anavyotaka yeye, atakutilia irabu ibarat ambazo wengine wanashindwa kutia irabu, lakini akija kuisoma Qur'ani anaikosea, ikawa roho inaniuma sana. Utasikia mtu anakuambia fadhakkir fa inna dhikra tanfa'u almu'minin, ambapo haikuja kwa fa, imekuja kwa wa wadhakkir. Sisemi jamani zalla hakuna, zalla zipo. Alhamdulillah, nimehifadhi Qur'ani, Sheikh kahifadhi Qur'ani, masheikh wako walihifadhi Qur'ani, lakini wakati mwingine tunakosea, sio? Zallatu lisan ni kitu cha kawaida kabisa. Hata mimi waweza kusikia katika siri zangu sehemu nakosea Qur'ani, unasema Sheikh vipi huyu anakosea aya ya Qur'ani? Hii ni mwanadamu Sheikh, kila mwanadamu anakosea. Kuna ile zalla na kuna ile ambaye si zalla, ni jahal kabisa. Kuna kipindi kuna mtu nimemwona anasema ikatoka moja katika nchi za Kiarabu, Tanzania tumemwita muhaddith siku nyingi sana, hii habari ya long time, wanasema huyu ni muhaddith, akana anaitwa Bukhari, anasema kahifadhi Bukhari yote. Akasema alhamdulillah. Mimi kanasema kama kahifadhi Bukhari yote, Qur'ani kahifadhi juzu ngapi? Wakaniambia hajahifadhi. Nikasema wallahi siamini kama kahifadhi Bukhari. Kwa nini? Ikiwa Qur'ani imemshinda Bukhari hataweza kuhifadhi. Walaqad yassarna alqur'ana lidhikri fahal min muddakir. Ikiwa Qur'ani umeshindwa kuhifadhi, tutadanganyana. Basi akikaa anaeleza hadathana fulan an abihi an jaddihi an fulan maula fulan an fulan, atakuletea zile sanadi silsilatu rijali mpaka dakika 10 nzima, hadithi bado haikutajwa tu, watu takbir, tumepata Bukhari wa zama hizi. Njoo kwenye Qur'ani, rabbana inna ata'na sadatuna wa kibriyauna. Mimi najiuliza Bukhari kweli huyu kibriyauna? Ahakadha nuzilat ala Muhammad, hivi ndio ilivyoteremka kwa Muhammad? Akasema haya, binadamu labda zalla hizo, lakini zalla zitakuwa nyingi. Fala wa rabbuka la yu'minunna hatta. Hii Qur'an jamani, hii jamani zalla hii. Wallahi ni aib kwa vijana wanaojinasibisha na sunna, Qur'ani hawaijui. Tazama leo baadhi ya misikiti wa Ahlus Sunna, hasa wale Ahlus Sunna ambao manake ni mushaddidin katika sisi, wako ambao wakishakamata jambo ambayo ni masala khilafia katika baina ya ulama al-umma, akikamata basi ataichukulia bakora kumchapa kila mtu. Nenda katika msikiti wake, ifike mwezi wa Ramadhani, atatafutwa hafidh kutoka Kisauni kusalisha msikiti ule. Mtume anasema ya ummul qauma aqra'uhum likitabillah, imamu wa watu anatakiwa awe anajua Qur'ani kuliko wote. Msikiti wa Ahlus Sunna wal Jamaa, sunna zinasemwa, aqida zinaelezwa, watu wanatajwa majina waziwazi, fulani mubtadi', fulani kadha, fulani hizbiyun, fulani kadha. Hamna hafidh hata moja. Ikifika tarawih mnaenda kumchukua mtu. Kasema hii ni hatari hii. Sunna iko wapi ikiwa Qur'ani huna wewe? Bal ana astati' an aqul lak bifamin wadih, mimi nitakwambia kwa kinywa kipana pasina kuogopa, idha ma kunta hafidhan lilqur'ani alkarim ma tastati' an tutabbiqa sunnata nabiyina.
Ikiwa hujahifadhi Qur'ani, sunna hutoiweza kuitabiq. Qiyamul layli sunna ya Mtume, sah wala la? Mtume alikuwa kusali qiyamul layl rakaa 8, witri 13, jumla 11. Mtume alikuwa anasoma vipi? Tabbat yada abi lahabin wa tabba ma aghna anhu maluhu ma kasaba yasla nara. Allahu akbar. Alikuwa anaswali hivyo. Mashekh, tuambieni. Wa min al-layli fatahajjad bihi nafilatan lak asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Fatahajjat bihi, الضمير يعود إلى القرآن. Imeanza wa Qur'an al-fajr, inna Qur'an al-fajr kana mashhuda wa min al-layli fatahajjat bihi. Anaambiwa utakaposali tahajjud simama kisimamo kirefu kwa kusoma nini? Haya wewe juzu amma hujahifadhi, qiyamul layli yako itakuwa saa nzima. Billahi alaikum, niambieni Sheikh Abu Qatada, mtu ambaye hakuhifadhi hata juzu amma anataka kuswali qiyamul layl zile rakaa 11 aweza kumaliza kwa robo saa tu? Uongo? Hata dakika 10 anaweza kumaliza. Na sunna ya Mtume kurefusha qiyamul layl, alikuwa akisoma Al-Baqara, Al-Imran, An-Nisa, riwaya zimekuja hivyo mpaka miguu yake ya vimba yaingia maji. Salatul Fajr alikuwa akirefusha. Kwa hivyo ndugu zangu, ilmu, stage ya kwanza kabisa ya ilmu ni Qur'ani tukufu. Fahatutakiwi kama Ahlus Sunna kuiruka Qur'ani. Na kuhusieni sana vijana, hata kama hobi yako ni lugha, wapenda kuchukua kulia ya lugha, wapenda kuchukua sharia, wapenda kuchukua nini, ikiwa huna zadun min alquran, bado wewe una mapungufu. Naam, una mapungufu. Katika suratu Al-Ankabut Allah anaisifu Qur'ani na anawasifu wenye ilmu na akaeleza miongoni mwa sifa zao wamehifadhi Qur'ani. Bal huwa ayatun bayinatun fi suduri alladhina utul ilm. Bal huwa ayat, bal Qur'ani ni aya zilizo wazi wazi, bayinat, ziko wazi wazi kabisa. Fi suduri alladhina utul ilm, zimehifadhiwa katika vifua vya wale waliopewa ilmu. Na wanawachuoni wanatuambia wabidhidiha tatabayanu al-ashya'u, si ndio? Mafhumu al-mukhalafa inaonyesha wale ambao kifua chao hawajahifadhi Qur'ani hawana. Ngoja nirudie tena. Qur'an nasema Qur'ani ni aya zilizo wazi zilizohifadhika na kuhifadhiwa katika vifua vya wale waliopewa ilmu. Sawa? Wale waliopewa ilmu vifua vyao vimehifadhi Qur'an. Wale ambao vifua vyao hawana chochote katika Qur'ani, maana yake ni kina nani? Hawa si wasomi. Sawa? Dai yoyote ambaye katika da'wa yake hana silaha ya Qur'ani, da'wa yake ni naqisa. Fadhakkir bilqur'ani man yakhafu wa'id. Mtume anakumbusha kwa Qur'an. Ndugu zangu, kwa hivyo tujitahidi tuisome Qur'ani, tuihifadhi Qur'ani. Al-Imam an-Nawawi katika Al-Majmu' juzu ya kwanza ukurasa wa 37, Al-Majmu' lin-Nawawi, anasema kana salaf la yuallimuna al-haditha wal-fiqha illa liman yahfadhu al-Qur'an. As-salafu salih walikuwa hawakubali kumsomesha mwanafunzi fiqhi wala hadithi mpaka ahifadhi nini kwanza? Qur'ani. Al-Imam Shafi'i kahifadhi Qur'ani kabla ya kubaligh. Al-a'imma wamehifadhi Qur'ani kabla ya kubaligh. Wewe leo ukisema kuhifadhi Qur'ani si lazima bwana, sawa. Kuhifadhi Qur'ani hatuwezi kusema kwamba ni wajib kama vile wajibu wa sala na siyam, sawa. Lakini innal ladhi laysa fi jawfihi shay'un min al-Qur'ani kalbaiti al-kharab, hakika yule ambaye katika kifua chake hana chochote katika Qur'ani, kifua kile sawa kabisa na jumba bovu.
Kwa hiyo fa awwalul ilmi hifdhu kitabillah, ilmu ya kwanza kabisa ni kuhifadhi Qur'ani tukufu. Na as-salafu as-salih ambao sisi tumehusiwa kuwafata, na kuwafata salaf si kwa maneno tu kwamba sisi tunafata salaf as-salafiyya, salafi kwanza. Naam, naam, ni kalimatu haqqin urida biha alhaq, ni neno zuri kabisa ambayo imekusudiwa kwa haki, lakini umirna an nattabi'a salaf manhajan wa aqidatan wa ilman wa akhlaqan wa qawlan wa amala. Tufuate salaf as-salih, tufuate aqida zao, tufuate tauhidi zao, tufuate ikhlas zao, tufuate ilmu zao, aqwali zao, matendo yao na tabia zao. Ikiwa tutafanya hivyo, tutakuwa sisi kweli tunawafata wema waliopita. Ndugu zangu, Allah subhanahu wa ta'ala anathibitisha ndani ya Qur'ani ya kuwa wenye ilmu ndio wenye kumjua Allah subhanahu wa ta'ala, na ilmu yenye faida ni ilmu ya iman. Wallahi, kama hautaki kusoma dini, we soma hata university ya Makerere, soma university ya Nairobi, soma hata Washington, soma hata London, soma hata wapi popote pale, uje na digrii zako hata 50, ikiwa katika masomo uliyosoma hukusoma ilmu ya dini, hukusoma aqida, hukusoma Qur'an, hukusoma sunna, hakika ilmu yako ile ina mapungufu. Katika suratu Ar-Rum Allah subhanahu wa ta'ala anasema waqala alladhina utul ilma wal imana laqad labithtum fi kitabillahi ila yaumil ba'th. Waqala alladhina utul ilma waqala alladhina utu alilma wa madha wal imana, na wamesema wale waliopewa ilmu na imani. Baadhi ya wanawachuoni wanasema ilmu isiyokuwa na imani haina faida. Yani wale wote ambao si Waislamu, hata kama ni maprofesa, elimu yao ina mapungufu, kwa sababu elimu yake kusoma kwake kote mpaka kaota upara hajui kama Mungu mmoja. Huyo kasoma kweli? Kusoma kwake kote mpaka ana madigrii, ana manini, kasoma mpaka anachanganyikiwa, anajua lugha 50 duniani, lakini abudia sanamu. Salamu Bikira Maria, mama wa Mungu. Allah, msomi kweli huyo? Msomi hajui kama hii jiwe haiongei. Msomi anaamini Mungu amekufa siku tatu kafufuka tena siku ya Pasaka. Mungu akishakufa tena duniani, nani anaongoza dunia? Jamani, leo rais wa nchi akifa tena, si inakuwa balaa inakuwa? Si hata ile taifa haikai sawa. Eti Mungu anakufa, sisi tuko hai tunamsubiri kwamba bana tuombe jamani Fatiha afufuke kwa sababu dunia itashindwa kwenda. Ala. Amina, ndio maana anasema waqala alladhina utul ilma wal iman. Ilmu ambayo ina faida ni ilmu ambayo imeambatana na imani sahihi kabisa ya Kiislamu, imani ya kumtambua Allah, imani ya kuitambua dini ya Allah, imani ya kumtambua Mtume Muhammad, imani ya kuitambua Qur'ani tukufu. Hii ndiyo ilmu bora. Man yuridillahu bihi khairan yufaqihuhu fi ddin. Ndugu zangu, Allah ndani ya Qur'ani anathibitisha wasomi wanamjua uwepo wake. Shahida Allahu annahu la ilaha illa hu, alafu wal malaikatu wa ulul ilmi qaiman bil qisti la ilaha illa hu. Subhanallah, Allah anashuhudia ya kwamba hapana mola isipokuwa yeye. Malaika wanashuhudia hapana mola isipokuwa Allah. Wenye ilmu na wao wanashuhudia hapana mola isipokuwa Allah. Profesa anayoamini sanamu ndo Mungu wake. Profesa kweli huyo? Abu Dharr au moja katika masahaba katika zama za ujahilia, siku moja alimwona mbwa mwitu, kitu kama hicho, athalab, Kiswahili si bweha, Athalab, bweha.
Kaingia nyumbani kamkuta Mungu wake bweha, kaja akamkojolea. Akasema rabbun rabbun ya, tena walikuwa wawili, akasema rabbun yabulu thalabani birasihi laqad dhalla man balat alayhi thalibu falau kana rabban kana yahmi nafsahu. Subhanallah, automatically amebadilika huyu, ana akili. Asema Mungu leo, Mungu wangu mimi namtegemea anisaidie, aninufaishe, aniepushe na matatizo. Bweha wawili wanakuja wanamkojolea kichwani. Hakika amedhalilika yule ambaye kakojolewa na bweha. Lau kama angekuwa Mungu kweli, angeihami nafsi yake asikojolewe na bweha. Fala khaira fi rabbin naathu almatalibu bari'tu min alasnami kulliha wa amantu billahi alwahidu. Anasema lau kama angekuwa Mungu kweli huyu bweha asingemkojolea. Kuanzia leo niko bari, niko mbali na masanamu yote, na muamini Allah subhanahu wa ta'ala aliye mmoja. Soma utakavyosoma, ongea Kizungu, Kifaransa, kinini, kama katika kusoma kwako huna ilmu ya kumtambua Allah, kuitambua dini ya Allah, dini ya Uislamu, huitambui, humtambui Mtume Muhammad, Qur'ani huitambui, hakika we ni fake, used. Tuko pamoja Waislamu? Katika suratu Ali Imran mwanzoni mwanzoni Allah alipozungumzia kitabu Qur'ani anasema huwa alladhi anzala ilayka alkitaba, huwa alladhi anzala alayka alkitaba, alafu akasema minhu ayat muhkamat, si ndio? Hunna ummul kitab wa ukharu mutashabihat. Alafu akawaelezea wale wenye mashaka, sawa? Akasema fa amma alladhina fi qulubihim zayghun fayattabi'una ma tashabaha minhu ibtigha'a alfitna wa ibtigha'a ta'wili wama ya'lamu ta'wilahu illa Allah. Qur'ani inawazungumzia wasomi, warasikhuna fil ilmi yaquluna amanna bihi kullun min indi rabbina. Wenye ilmu hawana shaka na dini hii, wenye ilmu hawana mashaka na Qur'ani. Tazama ilmu ilivyokuwa ni muhimu sana. Allah anasema innama yakhsha Allaha min ibadihi alulama, hakika si vinginevyo wanamuogopa Allah katika waja wake ni wale wasomi. Katika suratul Rum Allah anaeleza wenye ilmu ndio wenye akili. Jamani, ukiambiwa mwenye ilmu mwenye akili, nataka ujue ilmu iliyokusudiwa ni ilmu ya dini. Ikichanganyika na ilmu nyingine sekula inakuwa masha Allah tabarakallah. Lakini huyu ana ilmu ya dini masha Allah kiasi chake, na huyu ana ilmu ya dunia tu, hajui chochote kuhusu dini, na ni bora mbele ya Allah, na ni hodari ilmu ya dini, na ni mjanja, na ni mwenye akili. Allah wakati anazungumzia aya zake, wa min ayatihi wa min ayatihi wa min ayatihi, kisha akasema wa tilka al-amthalu nadribuha linnasi wama yaqiluha illa al-alimun. Al-alimun bikasri al-lam, ingekuwa bifathi al-lam ingekuwa wama yaqiluha illa al-alamun. Manake al-alam nini? Ni kullu ma siwa Allah, ni walimwengu, sio? Al-alimuna bikasri al-lam manake ni wanawachuoni, na hakuna wanaotia akilini kuzingatia na kutadabbar aya hizi za Allah isipokuwa ni wale wenye wanawachuoni tu wenye ilmu, ndio wenye akili ya kumtambua Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana nasemaje, hata ukisoma university ya Ujerumani, hata usome university gani, madama we si Muislam na huna ilmu ya Qur'ani na waabudia sanamu tena jiwe kabisa, wampigia magoti, wamuita mama wa Mungu, wasema Mungu wako watatu, waamini Mungu leo kafa, baada ya siku tatu atafufuka. Wewe na vyeti vyako na university yako na yes no yako, we ni feki na used na huna akili, na ndio maana waabudia jiwe. Antum wama ta'buduna min duni llahi hasabu jahannam. Si ndio? Si ndio jamani? Subhanallah. Katika suratul Anbiya Allah anasema masanamu mawe yale na walioabudia siku ya kiyama wataingizwa katika moto wa jahannam. Lau kana aliha Law kana alihatan law kana haulai ma abaduha. Ndugu zangu Waislamu, kwa hivyo ilmu bora ni dini. Tusome dini, kisha kama una time soma na mambo ya kizungu haya, uje wasaidie Waislamu. Somea uhasibu, si tatizo. Siku hizi kuna benki za Kiislamu baba, Mombasa hazijafika eh? Benki za Kiislamu kabisa, alhamdulillah, Tanzania zimefika. Sasa hivi kuna benki mbili zinafuata sharia moja kwa moja. Imechukua watu waliosoma masala ya sharia waongoze katika masaili ya sharia. Wamechukua na watu ambao ni waliosomea uchumi wasimamie kudhibiti uchumi, kama alivyokuwa Nabii Yusuf alayhi salam alikuwa mwana wa uchumi. Qala ij'alni ala khazaini al-ardi inni hafidhun. Hafidhun manake mimi ni mchumi, najua jinsi ya kudhibiti fedha. Sawa? Kwa tusome, lakini tuanze na ilmu ya dini, kisha tuongeze na ilmu nyingine. Lakini ukiona ilmu ya dini haina dili, haina faida bwana, nikimpeleka si atakuwa imam tu wa msikiti, atakuwa nagombana tu msikitini, hao kila siku itakuwa nasemana kwenye masjidi bwana. Sisi tunaona mashekhe wanavyosemana. Kwa bora mtoto wangu asomee uinjinia bwana. Hapa sawa baba, na uinjinia wake mtoto wako atakuwa bado hajakamilika kwa sababu amekosa elimu ya dini. Ndio wale wale akiulizwa ngapi nguzo za Kiislamu atasema inategemea ukubwa wa msikiti. Msikiti kwa mkubwa nguzo zitakuwa 10, ikiwa mdogo nguzo zitakuwa 2. Ndugu zangu Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala anatutaka Waislamu tusome. Katika suratul Anbiya, katika suratu Taha kuna aya nambari 114. Wala ta'jal bil Qur'ani min Sheikh, wala ta'jal bil Qur'ani min qabli an yuqda ilayka wahyuhu wa qul rabbi zidni ilma. Tazama, ni suratu Taha aya nambari 114. Baadhi ya wanawachuoni wakasema Qur'ani nzima sehemu pekee ambayo Mtume Muhammad kaambiwa aombe kitu, hakuna aya iliyosema Muhammad wa qul rabbi zidni malan wa qul rabbi zidni jahan wa qul rabbi zidni jamalan. Naomba Allah kuzidishie uhensa, omba Allah kuzidishie mali, omba Allah kuzidishie cheo, heshima. Sehemu pekee ambayo Mtume kaambiwa muombe Allah kuzidishie ni ilmu peke yake. Sawa, Qur'ani nzima. Wanawachuoni wanasema ni aya ya 114. Umechukua qiyas, na hawa ni wanawachuoni ambao ni mujtahidun, ambao idha asabu falahum ajrani wa idha akhtau falahum ajrun. Mwanawachuoni akifikia katika daraja ya ijtihad, akipatia masala analipwa mara mbili, akikosea hapati dhambi, analipwa mara moja, pamoja na amekosea, kwa sababu ni mujtahid na nia yake ni njema, na hakuna mwanachuoni ambaye hana zalla na hana makosa. Wakasema ni aya ya 114 katika suratu Taha. Na Qur'ani ina aya ngapi ndugu zangu? Ina sura ngapi? Qur'ani ina sura ngapi? Sura 114, si ndio? Na aya hii wa qur rabbi zidni ilman ni aya ya 114. Wakasema baadhi ya wanawachuoni, hadha in dalla ala shay'in inma yadullu ala anna al-ilma alladhi arada Allahu min nabiyyihi an yas'alahu huwa ilm al-Qur'an. Kwamba Allah alimtaka Mtume Muhammad, Allah anamwambia Mtume Muhammad, niombe ilmu ziada ya fahamu na ilmu katika Qur'ani. Ay rabbi zidni ilman fil Qur'ani, Allah nizidishe ilmu katika Qur'ani. Ni qiyas ambayo ni pia ni qiyasun salih, wala sio qiyasun fasid. Kwa hivyo ndugu zangu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahala Allahu lahu tariqan ila aljanna, atakayepita katika njia ambayo lengo lake ni kutafuta ilmu, Allah atamfanyia wepesi njia ya kuingia peponi. Taallam falaysa almar'u yuladu alima walaysa akhu ilmin kaman huwa jahilu inni ra'aytu kabira alqaumi la ilma indahu saghirun idha iltaffat alayhi almahafilu. Anasema mwanawachuoni mmoja, Taallam, soma bwana. Falaysa almar'u yuladu alima, hakuna mtu aliyozaliwa hali ya kuwa anajua tu hata siku moja, na kama yupo watakuwa ni mitume tu. Mtume Muhammad amebanwa iqra iqra ma ana biqarika wa alim, hakuna anayemfikia katika ulimwengu. Al-ummiyu alladhi allama almutaallimin, anasema soma, hakuna aliyezaliwa hali ya kuwa anajua. Mwingine katika wanawachuoni anasema alaysa min albalwa bi annaka la tadri wa annaka la tadri bi annaka la tadri idha kunta la tadri walasta kaman dara fakaifa idhan tadri bi annaka la tadri idha kunta la tadri walasta kaman dara fakaifa idhan tadri bi annaka la tadri ara aljahla almurakkaba sharra da'i idha tasarbala bilghaba'i fa in muzija bi'ijabin wa kibrin fadhalika idhan anawinu shaqai. Anasema hivi, si katika mabalaa makubwa kabisa kuwa wewe hujui, na balaa lingine kwamba hujui kama hujui, na ikiwa hujui vipi utajua kama wewe hujui? Anasema sijapata kuona gonjwa baya duniani kama gonjwa ya kutojua, ujinga uliochanganyika na ujub, kujiona mtu. Wasikia leo mtu anakuambia mimi sijasoma, lakini mambo ya dini unidanganyi baba. Sijasoma kweli bwana, sijasoma, lakini mambo ya dini bwana unidanganyi. Subhanallah, ndio Waislamu wa zama hizi bwana, na ndio maana kila mmoja anakuwa mufti. Kwa kuwa nimo ndani ya maahad ya Kisauni, niwahusie wanafunzi, someni masomo yote, na siri ya mafanikio ya ilmu ni kuhifadhi. Watu wa usuli wanasema man hafidha almutuna faza alfunun. Sawa, man hafidha almutuna faza alfunun, atakayehifadhi matni za fiqh za hadithi za nini, huyu atafaulu katika fani zote. Hifadhi. Wakati unasoma Albayquniya katika masala ya hadithi, ukisoma kwa mashairi abda'u bilhamdi musalliyan ala Muhammadin khairi nabiyyin ursila وذي من أقسام الحديث عدة وكل واحد أتى وحده أولها الصحيح وهو ما اتصل إسناده ولم يشذ أو يعل يرويه عدل ضابط عن مثله معتمد في ضبطه ونقله والحسن المعروف طرقا وغدت رجاله لا كالصحيح اشتهرت وكل ما عن رتبة الحسن قصر فهو الضعيف وهو أقساما كثر وما أضيف للنبي المرفوع وما لتابع هو المقطوع والمسند المتصل الإسناد من راويه حتى المصطفى ولم يبن وما بسمع كل راو يتصل إسناده للمصطفى فالمتصل. Tazama ilivyopendeza eh? Taarifu za hadithi unapata kwa mtindo. Ilmu jamani ni kuhifadhi. Ng'ombe hanenepi siku ya mnada. Unasomeshwa siku ile kutoka darasani, kile ulichosoma hifadhi. Wasubiri siku ya mtihani unajisumbua, hujui kamate hii, hujui kamate hii. Hapana, hifadhi mapema. Pamoja Waislamu eh? Cha pili ambacho nawahusia vijana, hifadhini Qur'ani. Ndani ya Qur'ani kila kitu kinapatikana. Mifano ya nahau utapata kwenye Qur'ani, mifano ya balagha kwenye Qur'ani, sharia leo unasoma kulliyatu sharia, utakuhukumu masala ya mirathi, masala ya mbalimbali, walioharamishwa kuoa, kuolewa, lazima uhifadhi Qur'ani. Usome An-Nisa hurrimat alaykum ummahatukum, usome suratu An-Nisa, hiyo hiyo inazungumzia masala ya kugawanya mali, huyu anapata nini, huyu anapata nini. Lakini pia ilmu inahitaji ucha Mungu, na Allah anathibitisha katika suratu Al-Baqara, wattaqullaha wa yuallimukum Allah, mcheni Allah, Allah atakufanyeni urahisi ilmu. Lakini ikiwa mwanafunzi wasoma wafikiria girlfriend, ananiua kweli yule bwana, si nitamaliza nini mimi, nitaka kuoa mimi na nia njema nitakuoa. Akili yako ni mambo mawili, man rakiba farasaini shaqqa rijlaihi, mwenye kupanda farasi wawili miguu yake miwili upasuka.
Na kuna aya katika suratu Al-Ahzab, Allah anasema ma ja'ala Allahu lirajulin, mambo mawili kwenye kifua chako huwezi, kama unataka kuoa Sheikh, bora uoe. La, achana na masuala ya wanawake ya haramu ndo kabisa. Alimamu Shafi alikuwa na uwezo wa kuhifadhi kwa siku safahat nyingi sana. Siku moja kila kisoma haipandi, haingii kabisa. Kaenda kwa Waki', anasema shakautu ila Waki'in su'a hifdhi faarshadani ila tarki almaasi wa akhbarani bi anna alilma nurun wa nuru Allahi la yuhda liasi. Jiepusha na maasi na Allah atakufanyia wepesi. Lakini pia elimu yako lazima iwe ina ikhlas. Katika Jami'u Tirmidhi Mtume amesema katika hadithi Jami'u Tirmidhi, hadithi ambayo al-Imam al-Albani pia anaisahihisha na wanawachuoni wengine katika wanawachuoni wa hadithi. Hadithi inasema miongoni mwa alama za kiyama watu watasoma ilmu si kwa ajili ya ilmu, kwa ajili ya kupambana na watu na kuonekana. Na tathmini inaonyesha vijana wengi atakwenda pahala atakapokwenda, akirudi ataanza malumbano naye, aonekana mimi nipo khalif tu'raf, ha ana qad raja'tu min at-ta'lim, msomi fulani nimsharudi mimi. Falaula nafara min kulli firqatin ta'ifa, si ndio? Yatafaqahuna fi ad-din, alafu idha raja'u ilayhim, ukirudi watakiwa waanze da'wa babangu, na kama utakaa hautafanya da'wa, elimu yako itapotea. Mshairi anaisifu ilmu anasema huwa al-'azbu al-muhannadu laysa yambu tusibu bihi madariba man aradta wa kanzun la takhafu alayhi lissa khafifu al-himli yujadu haythu kunta yazidu bikathrati al-infaqi minhu wa yanqusu in bihi kaffan shadatta. Ilmu hupanuka, huongezeka ikiwa utaitoa na kwa watu. Ukijifanya mimi sitaki bwana, mimi najificha, mimi na ikhlas, sitofundisha, sitofanya da'wa, hapana, mimi najificha, hapana. Elimu yako nitakupa miaka miwili itakupotea tu. Lazima uwe una tamrin, tutabiq ulichosoma na wewe ukifikishe. Tuwa moja Waislamu, na wasia wangu kwenu, baada ya kusoma na kumaliza kusoma, turudi mitaani kuokoa umma wa Kiislamu. Kisauni hii wamejaa mateja. Mateja mnajua? Watu wa drugs. Vijana wetu wa Kiislamu akina Muhammad kana Abdullah wanakula maunga. Tuanze kuokoa umma. Tusirudi katika manabir tukatumia kuwa ni manabir za rudud. Zama hizi ni zama za raddi, za kuchapana tu kwenye ma Facebook, kwenye ma Twitter, kwenye manini, kwenye manini. Sheikh Abubakar, leo kuna kijana alinikabili Luta baada ya kumaliza khutba. Mashaallah, iqbali ilikuwa ni kubwa, watu walikuwa wengi. Baadhi ya mashekhe wakawa wamenizunguka kulia kushoto kunitoa haraka, kwa sababu kisema kila mtu ampa mkono waweza kuchukua muda mrefu na tumealikwa sehemu. Huyu mtu akawa hajakubali, akasema nataka kukuuliza swali moja, na anaonekana kijana muelewa, kwa sababu alikuwa akiniuliza maswali kwa lugha fasaha ya Kiarabu. Akasema, Sheikh, nimeona katika YouTube baadhi za rudud ukichapwa. Akasema mimi nimeona kabla yako. Sasa nimeona imetolewa makala au CD katika YouTube au katika mtandao, yaonyesha ya kuwa wewe wafanya istihzai sunna ya Mtume Muhammad. Nikaelewa nakusudia nini. Nikasema vipi? Anasema yasemekana umesema kutikisa kidole katika sala, waacha kutikisa kidole bwana, hata makalio tikisa sala yako sahihi. Nikasema subhanallah, wallahi kuna watu kazi yao ni hasadi tu. Mshairi anasema wasbir ala kaidi alhasudi fa inna sabraka qatiluhu annaru taakulu ba'daha ba'dan in lam tajid ma taakuluhu. Mfanyie subra hasidi wako na vitimbi vyake, Hakika subira zako zitammaliza. Kwani moto ukikosa kitu cha kuwekewa juu yake chakula, moto ukiwasha ukaacha, moto itakulana, itatafutana, itatafunana yenyewe kwa yenyewe mpaka itakwisha. Nikasema mimi nimeona. Waislamu mnajua miaka 10 iliyopita Tanzania kuna sehemu msikiti ukiingia uwatikisa kidole katika sala unabebwa katika tahiyat na unatikisa kidole unatupwa nje. Bakora zikawa watu wanapigana miaka 10 iliyopita. Pande zote mbili zikakubaliana, wacha tumuite Sheikh Kishki aje atuambie masala haya. Kufika na hukumu ile kesi. Wahda ya Waislamu, umoja wa Waislamu ni kitu muhimu sana, mnakubali hilo? Kati ya umoja na kutikisa kidole, ipi faradhi? Hamjasema. Wahda ni muhimu. Wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Kufika pale kuna kijana ana falsafa, kasoma nahau mashallah na mabalagha na manini, akaweka mafalsafa zake, anapinga hadithi ile. Wakati namsikiliza na hukumu ile kesi, nikamwambia Waislamu sikilizeni, hadithi ya kutikisa kidole ni hadithi ambayo imesahihi, imethibiti na ni sahihi, japo Sheikh Muqbil muhaddith katika muhaddith wa ahli al-Yaman, yeye anadhaifisha hadithi hiyo, lakini al-Imam al-Albani ni mkubwa kwake katika masala ya ilmu, yeye anaisahihisha. Sawa jamani, eh? Hadithi ni sahihi. Nikamwambia Sheikh, yani wewe waleta faraka msikitini, Waislamu wagombana, bakora zinaanguka, mtu anaswali anabebwa anatupwa nje ya msikiti, kwa sababu wewe unasema kutikisa kidole ni uchafu, ni mchezo msikitini. Kwani huyu anakuswalia wewe? Namuuliza, anakuswalia wewe? Akitikisa asipotikisa, sala yake nani anaipokea? Wewe? Nyinyi baada ya kuungana kwenda nje kutafuta wale wasioswali, muwapige da'wa waje waswali, nyinyi mwataka kuwatoa wanaoswali msikitini kwa sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wewe ipi na kukera? Namuuliza. Anasema thalatha harakat mutataliyat tubtilu salah. Hadithi ya Mtume anasema haraka tatu mfululizo huharibu swala, na huyu anaposema ta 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 zaidi ya haraka tatu. Nikamwambia hadithi hii ulama hadithi wanasema si sahihi na inapingana na afali za Mtume. Aliswali Mtume juu ya mimbari yake Ijumaa kwenye ngazi. Mnaikumbuka hadithi ya kuswali kwenye mimbar, kwenye ngazi? Haraka ngapi alikuwa akihama? Nyingi. Wajukuu zake wanampanda kichwani kasujudu, anawabeba huku yuko ndani ya swala, kambeba mjukuu wake. Haraka ngapi hizo? Nyingi, si nyingi? Sasa katika kuhukumu namwambia ndugu yangu, wewe ni msomi, chukulia hii ni masala khilafia. Anasema wewe unasemaje, sisi tunaonyesha kidole tunakosea? Nikamwambia hapana. Hata sifatu salati nabii ya Sheikh Al-Albani unamkuta anasema wa kana ahyanan yuharriku wa ahyana la yuharrik, wakati mwingine alikuwa akitikisa. Ukisikia Mtume wakati mwingine alikuwa akifanya hivi, maana yake na wakati mwingine alikuwa hafanyi. Nikamwambia mimi naamini ukitikisa kidole ni sawa, usipotikisa kidole ni sawa, hakuna ambaye amekosea katika nyinyi. Kijana hakubali, analeta munakasha. Kaba Sheikh, sikiliza, kuna Sheikh Tanzania, ndugu zetu watu wa debate, si mnawajua debate, mambo ya Bible. Tanzania tunao wengi, si mnajua? Katika mihadhara piti na hawa wanamtwanga. Naeleza jamani, mnanielewa? Waislamu wa Aqsa Kisauni, haya maneno yangu au mimi naeleza Waislamu kitu niliyosikia na nukuu, sio naqlan, anqulu harfan biharfin. Waislamu wakacheka kama ulivyocheka nyinyi. Nikasema angalia, huyu katumia hikma au hakutumia hikma? Hakutumia dalili. Wewe unatumia dalili thalatha harakat mutatali, unatumia hadithi dhaifu kubomoa hadithi sahihi.
Unataka kuleta ugomvi msikitini kwa sababu mujarrad kusimamisha sunna ya Mtume. Kabla haiko hivyo. Nikawaongezea nikasema na kuna shekhe mwingine marhum sasa hivi, Mungu amrehemu, ameshafariki, naye alikuwa na jitihada zake katika dini. Kufika anataka kuulizwa maswali ya haya ya Kikristo, Yesu Mungu, Yesu Muislamu si Muislamu, Yesu Muislamu, Mathayo ngapi ngapi, ndio wamezoea hivyo, sio? Shekhe kutikisa kidole, anasema haya maswala kidole mpaka kwenye kwa Wakristo. Anasema si kidole tu bwana, hata ukitikisa makalio yako swala yako sahihi. Kajibu hivyo, mimi nanukuu jamani, sawa? Wakaja baadhi ya vijana ambao wanamchukia Kishki tu, hasadi tu, chuki binafsi, wakachukua yale maneno yangu, wacha kidole, hata makalio tikisa, wakakata, wanarusha kwenye WhatsApp. Unasikia Sheikh Kishki anasema wacha kidole, hata makalio tikisa. Jamani, billahi alaikum, maneno yangu haya mimi kwenye YouTube imeandikwa makosa ngapi ya Kishki. Kosa la kwanza kabisa, kijana huyu ana CD 1000 sijui ngapi, hamna hata moja kaongea aqida, tauhid wala shirki. Mnaamini? Mnaamini Waislamu wa Mombasa? Kosa lingine, Kishki afanyia istizai sunna ya Mtume. Sasa mimi nilidhani kuna mtu kwenye YouTube kajitokeza mwanaume asa rijal barabara, katokea anakosoa Kishki. Hamna mtu bana, rajul majhul, mtu hajulikani, mwanamume mwanamke hajulikani, sauti yake hamna, kwa maandishi tu. Wewe unasoma tu maandishi haya. Ni makosa baadhi ya maana ya Kishki. Msikilizeni Al-Allama Sheikh Al-Fauzan anavyomchapa Kishki. Wakaeneza Dar es Salaam, Sheikh Fauzan amradi Kishki. Wakachukua moja ya maswali aliyoulizwa Sheikh Fauzan ya zamani, Sheikh wasemaje juu ya dai anayetoa da'wa, lakini katika da'wa yake hazungumzii aqida wala tauhid wala shirki wala bid'a. Akasema da'wa yake ina mapungufu. Kweli si kweli? Na kuulizeni, dai ambaye hazungumzii tauhid, aqida, hazungumzii shirki, yeye hagusi kabisa, anazungumza mengine tu, da'wa yake naqisa sio naqisa? Hata mimi nasema hivyo. Hal sahihi Nuruddin Kishki hakuwahi kuzungumza aqida, tauhidi, shirki, bid'a? Kweli nakuulizeni nyinyi? Wanafunzi wangu wakaja juu wakakasirika, Sheikh tuwaradi hawa, tutawachapa, tutaweza. Nikamwambia nyinyi mnashindwa kuelewa, hawa si wa kuwaradi, hawa wachukia wakiona CD za Kishki. Mashaallah, waumini wamejaa misikitini, wajiulize mtoto ana nini, mbona apendwa? Husla sasa zinakuja, wakiona sasa CD ya Kisauni sasa ndani ya maahad, watu wamejaa mpaka madirishani. Watu wataka na wao katika mihadhara yao iwe hivyo, mpaka madirishani. Angalieni. Tahiyatan lakum min fawqi hadha almakan, salamu zenu jamani, na wasalimia kutoka hapa na kuwatakia kila la kheri mliojaza msikiti huu. Waislamu tuko pamoja na mimi? Ndugu zangu, mimi sina time ya kumjibu mtu abadan. Msidhani ya kabisa kwamba sina uwezo wa kumjibu mtu. Alhamdulillah, uwezo wa kusoma ninao. Mimi ni Mswahili kweli kweli wa Temeke, wa Dar es Salaam, jiji la gharama. Na alhamdulillah bado kijana, kichwa changu kibichi, nimehifadhi adilla kama sawarikh, kama vile makombora ya nyuklia, naweza kutoa na nikamaliza kabisa kijiji kizima, lakini sina taimu hiyo. Na nielewa Waislamu, sina taimu hiyo hata kidogo. Miongoni mwa makosa ya Kishki, kijana huyu amekwenda Oman, kaliko Oman na maibadhi, na maibadhi ni makhawarij, na ameitika da'wa kwenda kuwatolea da'wa maibadhi. Alioandika makala haya anaishi London na mwingine anaishi Stockholm. Akataa Kishki kwenda Oman kwa Waislamu, yeye ana uhalali wa kuishi Ulaya na makafiri, ambapo kuna hadithi chungu mzima za Mtume zinakataza kwenda kuishi na makafiri. Sasa huyu anataka kujibiwa. Ndugu zangu, mkiona mambo kama haya msiamini. Siku hizi kuna kukata maneno ya watu. Mnanielewa Waislamu? Mimi si mwendawazimu, siwezi kufanya istihzai sunna ya Mtume Muhammad.
Sasa leo mtu aweze kuchukua maneno yangu, tulisema Kishki jahil, kaulizwa Kisauni nguzo za Kiislamu zikoje, ziko ngapi? Kasema inategemea na msikiti. Anaweza kutengeneza hawezi? Na kuulizeni, anaweza hawezi? Si atafanya editing tu, si atakata maneno, atachukua nguzo za Kiislamu inategemea na ukubwa wa msikiti, kama mkubwa nguzo 10, kama mdogo nguzo 2. Tulikwambieni kijana huyo hajui kitu, si mtaamini nye? Msije mkaamini, tafuteni full CD muipitie, angalieni ilikuwaje mpaka Sheikh kaongea maneno kama haya. Hawa watu ni watu ambao kazi yao kufuatilia kasoro za watu. Mimi ndugu zangu sijakamilika, nina kasoro nyingi katika ilmu, Qur'ani, hakuna aliyokamilika. Mnanielewa? Hakuna aliyekamilika hata kidogo. Wanawachuoni wenyewe wakubwa hawajakamilika. Al-Imam Al-Albani rahimahullah alipoulizwa katika yale mambo yanayoharibu funga, kutoa manii kwa mkono yaharibu funga au haiharibu? Kasema haiharibu. Kakhalif jumhur. Na kuuliza wewe ambaye hujasoma dini sana, kutoa manii kwa mkono yaharibu funga, yaharibu funga vipi? Tutasema Albani mjinga? Tutasema hivi? Kila mtu ana akhta jamani, zalla ni kitu cha kawaida, si ndio? Likulli alimin zalla, kila mwanawachuoni anatereza. Haya ni katika kutereza kwake. Waislamu mnanielewa? Kishki aliporudi kutoka Oman kawasifu wa Oman. Naam, niliwasifu wa Oman, nitaendelea kuwasifu wa Oman. Qur'ani imesifu makafiri. Wa idha sami'u ma unzila ila ar-rasuli tara a'yunahum tafidhu min ad-dam' mimma arafu min al-haqq. Qur'ani inawasifu mapasta. Dhalika bi anna minhum qissisina wa ruhbanan wa annahum la yastakbirun. Qur'ani inawasifu ahlul kitab, wa inna min ahli alkitabi liman in ta'manhu bidinarin yuaddihi ilaik. Mtume anamsifu Malik wa Habasha an-Najashi, anasema inna fiha malikan la yudhlamu indahu ahad. Nendeni Habasha, Ethiopia, mfalme wao ni mwadilifu. Kamsifu kumsifu. Kwa nini nisimsifu mtu kwa tabia zake njema nilizoona? La, maibadhi na sisi tunatofautiana katika aqida. Kwani mimi nimesema tutofautiani? Sisi tunaamini Qur'ani ni maneno ya Allah. Maibadhi wanaamini Qur'ani ni kiumbe imeumbwa kama nilivyoumbwa mimi na wewe. Sisi tunasema makosa haya. Sisi tunaamini Allah ataonekana siku ya kiyama kwa watu wa peponi. Wao wanasema hataonekana hata na mtu wa peponi. Kuamini kwao vile wanasema waliponialika sikutakiwa kuitika. Lakini wewe kukaa London sawa sawa, kwa Tony Blair au sio? Kwa mashoga Zido baba. Sawa sawa, Stockholm. Sawa sawa, adhana usikii hata kidogo. Jamani, na kuombeni Waislamu, hizi rudud ni vitu vya kawaida sana. Niliwaambia wanafunzi wangu, wanasema kwa nini sasa wanakufanyia hivi? Sasa kama una makosa si binadamu waje wakwambie Sheikh hakuna aliyokamilika. Nikaambia hawa lengo lao sio dini, hasadi tu hawa. Mwenye dini atakufuata, atakupa nasaha. Tena wallahi utasikia mtu anakwambia Kishki mkorofi hakubali nasaha, tumemfuata sana. Wallahi Waislamu, na hapa kwa utukufu wa Allah, niko ndani ya msikiti wa Allah, hajakuja kijana hata mmoja katika wao aliwahi kunifuata akaniambia ittaqillaha katika masala fulani unakosea. Wallahi na hapa. Ama kutumiwa message kutukanwa, we hizbi mkubwa wa kupiga piga mapicha, hizi nasaha au matusi haya? Wasema makosa ya Kishki apiga picha hizi kamera haramu. Sheikh Saleh Al-Fauzan sasa hivi na yeye anaonekana kwenye kamera, au hamjui? Sheikh Saleh Al-Fauzan ni alim min ulama al-Islam. Angalia katika channel ya Saudi Arabia, channel 1 au 2, kila Jumatano au Alhamis baada salat al-Isha, fatawa ala al-hawai mubasharatan. Sheikh Saleh Al-Fauzan anakuja studio anajibu maswali ya watu. Vipi Sheikh Nais, kamera ile haram?
Kaambia hapana, yule ameona maslaha ya da'wa, na mimi nacheza hapa, sio naimba. Nikaambia wanafunzi wangu, kam ala dhahri al-ardi min shajara walaysa yurma illa ma biha thamara. Ndugu zangu, miti mnajua eh? Miti duniani iko mingapi? Mingi sana. Kila mtu hupigwa mawe. Mchongoma mnaujua? Ushakuona mtu anapiga mchongoma anataka matunda? Mti gani unaupigwa mawe? Matunda. Nikamwambia wanafunzi wangu, ustadhi wenu na matunda yameiva, ndio maana napigwa mawe.